Kwa hiyo unasema kumbe wanga nao sio shida. Shida huenda inakuwa ukimaliza kuula wanga unafanya nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusiambizane tu sheria usile wanga kabisa. Na mimi nataka niwaambie leo siku ya kwanza, huenda kesho usije, na usipokuja shauri yako. Hii semina mimi nimejisomea, kwa hiyo ulitakiwa usikilize, utulie. Mimi nataka niwaambie kabisa, wale wanaume ambao umeacha wanga kabisa, wanaume umeacha wanga kabisa, wanga unakula mchicha tu, wewe mwanaume wewe. Yaani mwanaume kabisa ana mke wake pale nyumbani. Nawaambia sasa sikilizeni. Alafu umeacha wanga wote kabisa, unakula mchicha tu, mchicha tu mwezi mzima. Wewe mwanaume wewe, tutakuja tuanze kukushauri. Kuna vyakula vya kujenga mwili, kuna vyakula vya kulinda mwili, kuna vyakula vya kutia nguvu na joto mwilini. Na vyakula vya kutia nguvu na joto mwilini sana sana tulivyokuwa tunajifunza ile biolojia yetu ya zamani ile. Siku hizi wana vigrupu wanasema vyakula vya nishati. Kwa hiyo vyakula vya nishati wanasema nishati ni wanga, ni protini na ni mafuta. Okay, sawa. Lakini vyakula vya kutia nguvu na joto ni wanga. Hiyo ndio primary. Okay, unaweza kubadilisha mafuta nayo yanatia joto, lakini process yake inakuwa ndefu. Na protini nayo inaweza ikageuzwa ikatia joto, katia nguvu, lakini process yake lazima tujue wanga unahitajika, lakini kiwango sasa ndio hivyo. Tunapiga ukipiga ile nyingi lazima uende ukafanye kazi ili uiondoe hiyo. Sio unapika he alafu unatoka tu hapo umeenda kulala. Na zile harusi za usiku wa manane ni mauti zile. Harusi za kula usiku wa manane, mauti tu zile. Saa 6 usiku tena watu wanasubiri mmesha nani vile, ndio wanaenda wanawapelekea pale, ngii, wanaanza kuwachotea, unachotea wali he. Kakuku unapewa kale kakuku tena kakipapatio unapewa ka hivi kadogo hivi diwali. Baadaye unaenda pale, ukifika unakula na wewe umeshachoka unapiga, ukimaliza hapo unaenda kulala, unalala. Umekula saa 6 usiku, sijui saa ngapi. Na watia chuchachu, msiseme pendi hata harusi zetu. Mimi sitaki matatizo yenu. Mimi siingili kwenye maana. Ninasema tu unakula usiku wa manane sana. Tena unakula mawanga usiku saa 6 ndio unakuja umekula. Afya haiwezi kwenda. Afya lazima ilindwe. Kwani ukienda tu kwenye harusi ukakataa kula ukatakula asubuhi, kuna shida yoyote? Na pale kwenye harusi ndio shida kweli, unapata hadi na nani stress. Kwanza chakula chenyewe unaweza ukapata stress, unaenda pale kwenye buffet. Ukienda kwenye buffet, unafika kule kwenye wali unaambiwa pakua tu. Unajazwa tu kuongeze, unaongeza, unaongeza. Ukifika sasa kwenye sehemu ambayo labda upate vitu unaangalia unasema sasa ukienda twende mbele, tusonge mbele. Nakula vitu usivyolazimishwa, unakula vitu ambavyo yani sijui vitu vya namna gani. Kula nyumbani, kula vizuri, na uwe unakula kwa kujenga mwili.